Kevo, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Una swampa.
Ah, kuswampa muhimu ndugu yangu. Juzi ulikuwa Zanzibar, sasa hizi tuko zetu hapa. Yaani ni mapambano ya alama tatu muhimu. Wewe unaona ratiba bandika bandua bandika bandua.
Hii ni operation hii.
Kuna watu nasikia wameachwa wao waendelee kushangilia sare walioipata Zanzibar.
Mpaka leo kwani?
Mpaka leo unaambiwa hawajacheza.
Acha basi.
Wameambiwa hata kule Bunju wasicheze mechi za timu. Unajua kuna wale wachezaji wanavaa bibsi timu hii, alafu wengine hawavai bibsi.
Ndio.
Hata Bunju wameambiwa ni saizi hatuchezi mechi, saizi bado tuko busy na sare ya Yanga.
Na wanasema eti Kevo umemfundisha kocha Uswahili kwenye press, anasema kwamba wao ni timu kubwa ndio maana timu pinzani kama Simba wamefurahia ile sare.
Kocha mwenyewe lazima ashangae. Sio tu kocha, mimi mwenyewe nimeshangaa. Kuna yani nimeingia kwenye peji yao hivi unaweza kusema hawa watu kumbe walikuwa wanatamani kuwapiga picha na wachezaji wa Yanga. Sasa mbaya zaidi mpaka wafanyakazi wao ukiwaenda kuwapiga, kuna mpiga picha sio anaitwa Rabi nani yule.
Rabiume.
Kwenye peji yake nimeingia picha karibu 9 ameziweka za Diarra na swap namuona tu Diarra. Nikawa najiuliza mbona sioni tuzo akiwa na man of the match, nikagundua hawa kuna kitu walikuwa na ki-experience hawa. Sasa wewe uwezo kama umeajiriwa na timu yako upige picha wachezaji wa timu yako. Wewe kwa Muvibe ukienda unakutana na picha ya mchezaji wa timu pinzani wapi? Nani nikakwambia?
Amna.
Hakuna, hatuna ushamba huo. Alafu sisi hatuwezi tukashangilia draw. Kama hivi tumeshinda na hatushangiliki hivyo. Simba kwa timu waliokuwa nao wakimfunga Singida hata goli 2.
Na wana mechi hawa.
Si kesho kutwa tu hapo. Si mnaona kama sisi Yanga tumefunga timu mbovu. Watakuja hapa Airtel. Utaona vilio vitavyozabagaa hapa nje.
Wanasema eti uko mtandaoni mipango tu hiyo.
Ah, mipango wangeshinda wao dhidi ya Yanga.
Wanasema eti Yanga kacheza na Yanga.
Ngoja wangeshinda dhidi ya au wanasema Dula na Abdula.
Ushindi lazima apate Yanga.
Kwa nini wao hawajawekewa na wao mechi leo? Wacheze wao na ndugu zao labda Coast, wacheze na ndugu zao Azam. Sasa wao wenyewe wamekaa wanaendelea kushangilia sare ya Yanga. Haya maneno ya kuanza kufuatilia vinavyojiri Singida vya nini? Stori za Manyoni watu wachie sisi Yanga.
Waachie Yanga Afrika.
Umemwona Allan Okello?
Nimemuona. Pengine njia ndio imefunguka leo.
No, nilikuwa naona wachambuzi kila siku wanamhesabia goli. Leo siku ya 60 hajafunga goli. Kuna rekodi fulani ilikuwa inatafuta kufutwa hapa ya Kibu Denis kukaa siku 382 bila kufunga goli. Hiyo rekodi Allan Okello ameikataa kwa jina la Yesu. Kuna rekodi hivi, unajua Allan Okello ana magoli mengi ligi kuu ya Tanzania kuliko Joshua Budo Mutale.
Wewe acha wewe.
Namba zidanganyi.
Hebu tukumbushe.
Joshua Budo Mutale mpaka anaondoka ligi hii hajawahi kufunga goli. Haya, ukisema goli la penalty, huyo huyo Kibu ambaye alikaa siku 380 na kitu bila kufunga goli. Juzi kati tu hapa alipewa penalty kwenye timu yake kabla hajaondoka. Wote ni mashahidi, aliikosa pale Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa wewe ukianza kumsema Okello sijui amepiga goli ya penalty, sijui goli lake sijui ni la hivi, ndo kashafunga hivyo. Rekodi chafu za Kibu zimemkwepa. Rekodi chafu za Joshua Budo Mutale zimemkwepa na ataendelea kufunga. Yaani tunaposemaga penye neema pamefunguliwa. Amefunga leo, mechi inayokuja akipata nafasi atafunga na atafunga na atafunga.
Kwa hiyo leo amefunguliwa Allan Okello.
Umemwona Prince Mpumelelo Dube?
Prince Dube.
Wewe ukikaa huko kuna siku yule mchezaji wao anaitwa nani namba 7, Gweye sijui nani nje.
Libasegeye.
Alichukua vituzo viwili vya man of the match. Ho, mchezaji kaja mechi mbili, tuzo mbili za man of the match. Yule pale Prince Dube, ile ni tuzo yake ya man of the match ya 4 kwa msimu huu. Hautasikia mwana Yanga yoyote anatamba na tuzo ndogo ndogo. Sisi tunasubiri MVP, tunasubiri top score, ndio aina ya tuzo ambazo sisi Yanga tunaweza tukatamba nazo. Man of the match kuchukua tu mchezaji kachukua mbili tu. Kwetu anachukua kuanzia Diarra man of the match mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho Depu man of the match.
Depu.
Hata kina Shekani wale wanaanza kuchukua man of the match very very soon.
Acha bwana.
Kina Buba man of the match very very soon. Mudathiri umemuona?
Nimemuona. Yanga ni kama mpya hivi.
Sasa Mudathiri unaambua msimu huu hayupo vizuri.
Vile.
Ana magoli matatu sijui yale na assist moja. Hayo magoli anayo Anicet Aura ambaye anaimbwa week out week in.
Bado.
Hayo magoli anayo Enos Luemba.
Bado.
Hii ndo Yanga haina makelele kwa sababu tumefanya haya mambo kwenye ligi misimu minne mfululizo, huu ni watano. Hatuwezi tukavimba. Sasa wewe umekaa misimu minne haujachukua ubingwa, ukidraw na Yanga lazima upate fluku ya kushangilia wiki nzima.
Na wanasema ubingwa ulikuwa msimu ulioisha tu, msimu huu lazima kiumane.
Wewe unaona kuna watu wanaweza wakachukua ubingwa. Kwanza mechi zinacheleweshwa za kwao. Yanga inawekwa bandika bandua. Si wenzetu tunaweza tukacheza mechi sasa hizi nyingine bodi ya ligi wakitaka. Kwa sababu kama wanaona hizi 7 za mwezi wa Machi ni ndogo, walete na tuzo, walete na mechi nyingine ndogo ndogo. Kamati ya tuzo tunawaangalia. Kama tunavyoiangalia kamati ya saa 72 haioni namna ya kumpa adhabu yule Selemani Mwalimu, haioni namna ya kumpa adhabu yule Enos Luemba.
Selemani Mwalimu.
Ndio tunavyoiangalia bodi ya ligi na TF.
Kumbe mnatazama tu.
Sasa hiyo kamati ya tuzo mwezi ulioisha imemnyima tuzo yake Depu. Mwezi huu tunaangalia kocha bora ni nani, mwezi ulioisha na maanisha wa pili, na mchezaji bora ni nani.
Wa pili. Timu gani?
Utaona atanyongwa mchezaji wa Yanga hapa. Hata huyo huyo Depu by numbers nani anamkuta mwezi wa pili?
Kwa mwezi wa pili hakuna.
Depo amefunga goli 3 mwezi wa pili na assist 1. Nani anazo? Sisi Yanga hatuwezi tukaongea kwenye ligi ambayo tumeidominate miaka 4, ni mwaka wa 5. Ni kawaida. Ameshanyolewa hapa Singida.
Ndio.
Wanasemaga mwezi akinyolewa zako tia maji.
Tia maji.
Polisi Tanzania huko mlipo KMC wanyoe watie maji.
FA.
Sasa huyu Prison hali yake sio ya nyoe wala atie maji. Huyu aziache nywele zikiwa kavu tunakuja kuzinyoa.
Zikiwa kavu. Azam kashindwa kupata matokeo leo.
Sasa Azamu wewe unawategemea. Wewe Azamu wameshindwa kupata matokeo dhidi ya Pamba 2-2.
2-2.
Leo tena wameshindwa kupata matokeo. Wanataka ubingwa.
Yaani si mna mechi nao? Hiyo bato umeifikiria?
Azamu wameumwa sana. Walikuwa wanajua tutampapasa mshangazi wao. Sasa baada ya kuwaachia mshangazi naona furaha imewazidi, sasa wanashindwa kupata matokeo. Kama na leo kweli wamekosa matokeo huko Mbeya.
Wamekosa ngoma bila bila.
Kweli kweli Mungu amtupi mja wake. Aliona huyu Prison akifungwa na Azam, haina tena akafungwe na Yanga.
Na Yanga.
Sio kweli. Kaamua kuwapa alama moja kuepusha na kukosa pointi zote 6.
Bwana. No Pacome, no Dickson Job, lakini Yanga imepata matokeo na goli 3.
Boka umemwona? Boka umemwona kule? Boka umemwona?
Boko.
Boka.
Boka. Acha Boka.
Maana umemtaja Pacome, umemtaja na Dickson Job. Boka umemwona mule?
Hapana, sijamuona.
Mzize umemwona mule?
Hapana.
Hii Yanga sio tu Shekani yule peke yake, Shekani, Lassine Kouma, Frank Yasinki, Mwanengo na Abdultwalibu Msheli. Wanakupa matokeo kwa kurelax kabisa. Sasa kama unaona Singida ni mchekea mchekea, Yanga amejipatia matokeo, leta timu yako, je, itashinda dhidi ya Singida Black Stars? Singida wao wamempasua mtu chuma 3 kwenye FA. Msijitoe ufahamu.
Nakumbuka kaka.
Singida wao wamemfunga Coast. Singida wao yani, na nilitamani kweli Aucho awepo.
Wewe mkutane naye.
Sema mechi ya Simba si atakuwepo.
Atakuwepo.
Tuone Simba atashinda. Aucho amekiepuka kikombe cha Yanga. Kikombe cha Simba Aucho anakiweza kweli kweli.
Acha bwana.
Sasa yule Kagoma zinajifanya ingia ingia watu mguuni sijui nani nani yule. Atakutana na daktari wa mpira Khalid Aucho. Bwana Besa, sisi tunarudi Dar es Salaam tukiwa tumerelax. Si wao wamekaa wamepumzishwa wasicheze, tushachukua pointi 3 na magoli 3. Sasa hicho kiporo chao, je, wataweza kuchukua magoli 3 na pointi 3? Hiyo mimi sijui.
Hapo tuachie Shukrani.
Hiyo mimi sijui.